Mwanadamu anapotumia vilevi akili yake ikaharibika, anafanya matendo ambayo mwanadamu mwingine huwa hayakubali kabisa. Utamsikia mtu akisema, unamwona yule ni ulevi tu, ule ni ulevi ndio umemfanya vile. Hajui watoto wake, hajui familia yake, hajui wazazi wake, hajui ibada, hajui chochote. Yupo kama hayawan. Pengine hayawan ni bora kuliko mtu anayetumia vilevi. Kwa nini? Kwa sababu hayawan ameumba kwa amali maalum. Kwa hivyo bado hayawani hajatoka kwenye mipaka yake. Huyu binadamu ametoka kwenye ubinadamu akajiteremsha chini, akawa chini ya hayawan. Innahum, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani, innahum kal an'ami, wao ni kama wanyama, bal hum adhall, bali ni wapotevu zaidi kushinda wanyama. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wassalamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man iqtafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi, faqad faza al-muttaqun. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwata al-iman, mawdu'ana huwa dawruna fi himayati mujtama'atina. Kulluna ندرك أننا أمة رسالة، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وهذه الرسالة عامة لجميع الناس، ودور القيام بأمر بالمعروف ونهي بالمنكر ليس حصرا على المسلمين فقط، لأن هذه الرسالة رسالة عالمية لجميع بني البشر، المسلم وغير المسلم. فالمسلم تأمره وتنهاه بما شرع الله سبحانه وتعالى، وغير المسلم تبلغه رسالة الله سبحانه وتعالى. فنحن أمة رسالة. مع الأسف أن المجتمعات المسلمة شرقا وغربا تعاني مشكلة المخدرات والفساد وتفكك الأسر. فما دور كل واحد منا؟ أنجلس وننظر مجتمعاتنا تتدمر؟ كلا، بل يجب أن نأخذ بأيدي هؤلاء الذين ينشرون هذه المخدرات في مجتمعاتنا. نتعاون جميعا على البر والتقوى. فما هي الخطوات العملية التي تجعلنا نتغلب على هذه المشكلة؟ لأن هذه المشكلة تعطل العقل، وإذا تعطل العقل تعطل كل شيء. فلا بد أن ندرك الأمور قبل فوات الأوان. نشر الوعي والتعليم الديني والوقاية خير من العلاج، ومتابعة الجهات المعنية حتى تقوم بدورها. Wazee wangu na ndugu zangu, mada ambayo tutaizungumzia kwenye khutba ya leo ni dauri yetu sisi kama umma katika kuhami mujtamaa wetu popote pale tuko kama Waislamu. Sisi kwanza ni lazima tukubali kwamba sisi ni ummatu risala, ni umma tumebeba risala, na risala yetu ni ya binadamu wote, sio ya Muislamu peke yake. Ni risala ya Muislamu na ambaye si Muislamu. Muislamu utamkataza kwenda kinyume na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye si Muislamu utafanyaje? Utamfikishia risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili ni jukumu letu sote kama mujtama. Popote wewe Muislamu unapokuwa, una jukumu hili, uwe mkubwa uwe mdogo, uwe katika cheo chochote ulichonacho, wewe una jukumu la kuhami ule mujtama. Sasa sote tunakubaliana kwamba jamii zetu kumekuwa na changamoto kubwa sana, tatizo kubwa la kuenea vilevi, mukhaddarat, vitu ambavyo vinaharibu akili ya mwanadamu. Na vitu hivi vikiachwa kuenea katika jamii, ni maana sisi tutakuwa hatuna mustakbal, sababu hivi vinatumiwa na vijana wanaoinukia na vinaathiri pale ambapo sharia ndiyo inaangalia zaidi na imehami zaidi, kwa sababu sharia ya Kiislamu yote ukiitizama inamchunga mwanadamu. Sharia yote ya Kiislamu inamlinda mwanadamu, na moja katika yale dharuriyat as-sit, kama ulikuwa unajua dharuriyat ni khams, basi nakwambia dharuriyat ni sit. Dharura, mambo ambayo ni muhimu kabisa, sharia inalinda mambo hayo. Sharia inalinda dini, sharia inalinda nafsi ya mwanadamu, sharia inalinda akili ya mwanadamu, sharia inalinda mali ya Muislamu, sharia inalinda kizazi cha Muislamu, sharia inalinda hishma ya Muislamu. Sasa haya makasidu sharia yote yanafeli ikikosekana akili. Kwa hivyo mzunguko wa sharia inalinda akili kushinda kitu chochote kingine, kwa sababu vile vitu vingine vyote vitabaki akili ikiwepo. Akili kama hakuna, hakuna kitachofanyika. Kama mtu hana akili ataheshimu dini? Aheshimu.
Kama mtu hana akili ataheshimu nafsi ya mwanadamu? Haheshimu. Kama mtu hana akili ataheshimu mali ya mtu? Haheshimu. Kama mtu hana akili ataheshimu familia yake? Haheshimu. Mtu kama hana akili ataheshimu, atakuwa na ihtiram, kumfanyia heshima mtu ambaye ni mkubwa wake kiumri? Hana. Ndiyo ukaona Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamishia kitu chochote ambacho kinaathiri akili ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu akili ikiharibika, maisha ya mwanadamu yote yameharibika. Akili ikiharibika, maisha ya mwanadamu yote yameharibika, hakuna kitachobakia. Kwa sababu utamsikia yule ambaye atumia hivi vilevi akitaka aya ya Qur'ani yenye kutaja ile aina ya kilevi anachokitumia. Kama ni hashishi, ataka aya yenye kusema wa anna alhashishi haram. Yeye anakuambia hivyo, anapiga bangi zake zikimshika, kwambia fungua katika Qur'ani nioneshe aya ambayo inasema wa anna hashishi haram, iko wapi? Huyu ana akili au hana akili? Hana akili. Kwa sababu taharimi katika sharia si Qur'ani peke yake, ni Qur'ani na hadithi za Mtume na qiyas. Na qiyas. Qiyasi ya kuharamisha vile vyote vilioko na vitakaokuja ni kwamba ile pombe iliyoharamishwa yenye kutengenezwa kwa zabibu wakati ule na tende, ila ya tahrimi ni nini? Kwa nini iliharamishwa? Ila ya tahrimi ni sukr, kuwa ni inafinika akili ya mwanadamu, mwanadamu akafanya vitendo ambavyo hata mnyama hafanyi vitendo kama vile. Mwanadamu anapotumia vilevi akili yake ikaharibika, anafanya matendo ambayo mwanadamu mwingine huwa hayakubali kabisa. Utamsikia mtu akisema, unamwona yule ni ulevi tu, ule ni ulevi ndio umemfanya vile. Hajui watoto wake, hajui familia yake, hajui wazazi wake, hajui ibada, hajui chochote. Yupo kama hayawan. Pengine hayawan ni bora kuliko mtu anayetumia vilevi. Kwa nini? Kwa sababu hayawan ameumba kwa amali maalum. Kwa hivyo bado hayawani hajatoka kwenye mipaka yake. Huyu binadamu ametoka kwenye ubinadamu akajiteremsha chini, akawa chini ya hayawan. Innahum, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani, innahum kal an'ami, wao ni kama wanyama, bal hum adhall, bali ni wapotevu zaidi kushinda wanyama. Haya ni nasi ya Qur'an. Sasa tukae maktufu al-aidi, tukae tuwe tumefunga mikono? La, ya ummat al-Islam, tukikaa tukanyamaza juu ya munkarati kama hizi zikaendelea katika jamii yetu, ni maana sisi tutakuwa hatuna mustakbal wa umma wetu. Kwa hivyo ni hatua gani zinazotakikana zifanyike? Siku zote ukitaka kufaulu lazima uwe na mipangilio mizuri, ile hadafu yako iwe wazi na usiwe muoga katika kutetea mustakbali wa kizazi chetu. Kwa nini? Kwa sababu tukiwa waoga tukaogopa wale wenye kufanya biashara hizi, kwa sababu hawa wenye kufanya biashara hizi Wana ujasiri na wana hila, Allahul musta'an. Wewe waweza ukaenda pahali. Siku moja tumeenda katika mji mmoja, tumeenda tukamshika muuzaji yule, tumemshika na madawa ya kulevya. Tulipomtoa kwenye ile nyumba yake kutoka nje, ile neighborhood yote ikatoka inamtetea. Wanaomtetea ni nani? Kina mama. Sasa mimi kapenda kusikiliza wasema nini. Oh, huyu mumemsingizia, huyu hana mambo hayo, huyu ni jirani mzuri, anatugawia sisi nyama, anatupa michele, anatupa sukari, anajua hali zetu, anatulipia paka. Unajua wenye kuuza drug ni wajanja sana. Ili ile neighborhood isiwe ni shahidi, anaifunga macho na midomo kwa kuwafanyia ihsan. Sasa wewe ukimtaja mtu anayeuza, na pengine anakuwa anasali msikitini katika safu ya kwanza, anaweza kuwa anasali msikitini katika safu ya kwanza. Sasa wewe useme huyu ndiye adui wa watoto wetu, utasikia ittaqillah sheikh, watakutuhumu watu, huyu bwana tunasali naye salatu alfajiri kwa jamaa. Angalia, yeye anafanya ihsan, anaweza akawa anaswali pia swala kwa jamaa tena safu ya kwanza. Yote hizi ni cover up, yote ya ujanja anaofanya ataka kufinika ili watu wakimtaja katika jamii watoke watu wanamtetea. Sijui kama mmeweza kufikiria mambo haya, uzito wake uko vipi. Kwa hivyo tunalohitaji ni kwamba lazima tuwe na shajaa, lakini tusimtuhumu mtu pasina dalili ambayo hawezi mtu kukanusha. Sasa pale wale kina mama waliposema vile, tuliwatolea zile boksi za dawa za kulevya, tukawatolea, tukaonesha kwamba hizi ndio zinawamaliza watoto wenu, unasemaje? Au nyinyi mnaona bora mupewe michele na nyama na nini na mulipiwe bili za maji na taa, watoto wenu wamalizike? Subhanallah. Kwa hivyo hii ni haraka min waraa sitar, nyuma ya pazia kuna mambo mengi yamejificha, kwa sababu hawa wana malengo kumaliza umma wa Kiislamu. Na maal asaf, jambo yanayosikitisha ni kuwa kati yetu sisi kuna wengine wanashaka mpaka sasa baadhi ya zile drugs ambao zimezoeleka mpaka zimekuwa ni part katika mikusanyiko yetu na katika tajamuati zetu. Wengine hata hawaoni kwamba vitu vile ni vibaya. Kwa hivyo lazima kuwe na plani ya kisawasawa, zile panya route zote zizibwe, na wale ambao wako katika masulia wafanye majukumu yao, na sisi tulinde familia zetu, kwa sababu drugs ni moja katika mambo yanayosababisha majumba kuporomoka. Talaka nyingi ukienda ukifuatilizia. Mama mmoja amepelekwa katika mahakama kwenye kisiwa kimoja katika Kenya, kuna island moja, akapelekwa kwenye mahakama ya kadhi. Mume anadai kwamba huyu mama anafungua dirisha saa 9 ya usiku. Anafungua dirisha kufanya nini? Anawauzia watu wanaokwenda baharini na safari chakula, mahamri na mikate na chapati kwa dirishani. Hatoki nje, pale kwa dirishani, wale wanampa pesa, yeye anawapa chakula, anamwambia anataka 10 kadha. Yule bwana akampeleka kwenye mahakama kwamba huyu mwanamke huyu anauza, anafungua madirisha usiku, sijui Anazungumza na kina nani? Yule mwanamke akamwambia kadhi, akamwambia mimi nimekuja na ushahidi. Ushahidi gani? Amekuja na shati. Akamwambia kadhi, hebu tizama kwenye hili shati, ndani ya mifuko yake kuna nini? Akitizama ndani ya ile mifuko kuna athari za dawa za kulevya ndizo zilioko ndani. Sasa akamwambia kadhi, mimi nina watoto, huyu bwana zile pesa anazopata kutwa mzima, kazi yake anakwenda kununua nayo vitu vibaya hivi, na ushahidi mmekuonesha hii shati ndani yake zipo. Sasa ananikataza nisifanye biashara, na mimi sifanyi uchafu. Mimi nafungua dirisha, namuuzia mtu mahamri, namuuzia chapati, namuuzia kaimati, ninapata kitu cha kulisha watoto. Muulize kama yeye hataki nifungue dirisha, alete chakula nyumbani, sio aje na mfuko ndani yake kuna madrag. Alete chakula nyumbani. Kama si hivyo, mimi nitaendelea na kufanya biashara. Sifanyi mambo machafu, mimi nafanya biashara, na biashara hii ni kuwafanya watoto waweze kwenda shule, waende kwenda madrasa, watoto waweze kwenda shule. Ndio kwa sababu hiyo mimi nafanya. Sasa angalia namna majumba yanavyoporomoka, yanavyovunjika. Sababu ya kuvunjika majumba mengi ni watu kutokuwa responsible, hawabebi masulia yao katika majumba. Kwa hivyo drug si kuharibu watoto peke yake, bali inaharibu majumba, inaharibu uchumi wetu, kwa sababu ni mamilioni yakihesabiwa, sisi tunawapelekea watu wengine wakienjoy pesa zetu, na sisi tunakuwa masikini. Sehemu za Waislamu zote, name them, kutoka Lamu, Tana River, Wajir, Garissa, Mandera, Moyale, Isiolo, sehemu zote za Waislamu wanatoa mamilioni ya pesa kila siku kuwapelekea watu wengine. Wao wanaharibikiwa. Ukiwaambia wasaidie mujtama, wasaidie mayatima, wao ni maskini. Lakini kutumia pesa kununua vitu ambavyo havina maana, wenye kuharibu akili zao na kuharibu mustakbali wa mujtama, hawakosi. Kila siku mamilioni ya mapesa, mamilioni kwa siku, sio kwa mwezi, kwa siku moja. Sasa lazima tuamke na tuwajibike katika mbinu iliyo bora zaidi ya kuhifadhi vijana wetu kutoingia katika vilevi ni wikaya, kinga, kuwalinda wale watoto kabla ya kuingia, kwa sababu mtoto akisha kuingia mambo ya rehab, niuliza mimi, utampeleka rehab wiki mbili tatu? Rehab zenyewe sio rahisi, ni mapesa mengi. Akitoka kwenye rehab wiki moja atakuwa mzuri, ataswali wiki moja, atahudhuria jamaa wiki moja. Baada ya wiki moja atafanyaje? Atarudi kwa marafiki zake wale, watampatia siku ya kwanza ya bure. Maana kutiwa katika ule mtego, jamaa siku ya kwanza wanakupa bure, alafu siku ya pili anaambia leta pesa. Tayari ishaingia kwenye akili, atatafuta pesa kwa njia yoyote, ya halali, ya haramu. Majumba, wazazi wengine majumba yao Yamesafishwa, kama ukiingia ni nyumba mpya, bado watu hawajaishi ndani yake. Vyombo vina kila kitu wanauza za wazazi wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulifanya utepetevu au tulidhoofika, tulikuwa madhaifu. Ile athari ikianza hatukupatiliza mpaka sasa tunakuwa tunajilaumu. Kwa hivyo wikaya, kuwakinga, na tutawakinga vipi? Lazima madrasa zote kutokea nyumba. Nyumba ndio madrasa ya kwanza. Na kina mama wengi unapoenda kumwambia angalia mtoto wako anafuatana na marafiki si wazuri, usiingilie mtoto wangu. Wajua siku hizi imekuwa kila mtu mtoto ni wake mwenyewe. Zamani sisi tukiinukia, wazee wote ni wazazi wetu, wazee wote ni wazazi wetu. Mtakubaliana na mimi nyote na sisi sote, sisi tukiamka, ulikuwa huwezi mzee nje akakwambia fanya adabu, eti ukaenda nyumbani ukasema babake Ahmad au babake Umar ameniambia mimi fanya adabu. Utaambiwa amekwambia fanya adabu, eh? Ni maana wewe huna adabu, njoo sasa nikutie adabu. Utatandikwa mpaka ufanye adabu. Ye yule si amekwambia tufanye adabu, hakukugusa kwamba fanya adabu. Wewe ufanye mistake, uende nyumbani useme mzee fulani ameniambia mimi fanya adabu, mama atakuchapa, baba atakuchapa, ndugu mkubwa atakuchapa, wote watakunyorosha. Lakini leo tulipobadilisha fikra zetu, ikawa kila mtoto ni wa mwenyewe, hakuna mtu anaweza kumwambia mtoto wa mtu sio sawa hivi mtoto wangu unavyofanya. Kwa sababu gani? Akienda akazungumza na mzazi wake, mzazi atakuja na lugha chafu kabisa kuja kukwambia wewe. Hafikirii kwamba wewe ni mzazi kama yeye, wewe pia una watoto, na ile jambo yeye badala aende akafanye utafiti aone kwamba huyu mtoto amechukua njia ambayo sio ya sawa, yeye atakuja akutolee matusi, huyu mtoto hakupatikana kwa barabara, huyu ana wazazi. Sasa kesho wewe ukimwona yule mtoto anafanya makosa utamkataza? Humkatazi, humkatazi. Sasa lazima kuwe na taawun, lazima turudi kama vile tulikuwa. Watoto wawe ni wetu, sio wako. Watoto wakiwa ni wetu ni rahisi kurakibisha. Sasa madrasa ya kwanza ni nyumba, msikiti, madrasa zinazofundisha taalimu, mashule, nidhamu au nidhamu za tawala ziliyoko kutokea ofisi ya chifu na wengineo. Hawa watu wote lazima wakae ngangari kabisa, wawe pamoja kushirikiana kusema no for drugs. Hawa lazima washikane, waseme hatutaki drugs. Na mimi nina hakika, angalia Kijabe. Kijabe iko Kenya, haiko Amerika. Mnajua Kijabe sio? Si mwingine mmekwenda kwa matibabu. Kijabe iko karibu na Nairobi. Hata sigara haingii kijiji hiko. Kwa nini? Wale watu wenyewe walikaa chini wakasema hatutaki pombe kwenye mji wetu, hatutaki marungi kwa mji wetu, hatutaki bangi kwa mji wetu, hatutaki hata sigara kwa mji wetu. Na wamefaulu. Huwezi ukaingia Kijabe kwenda wana hospitali pale, huwezi ukaingia katika sehemu ile ikiwa wewe umebeba aina yoyote ya ulevi. Hata madrag makubwa hayo kina brown sugar na kina cocaine. Sasa sisi kwa nini jamii ya Kiislamu hatuwezi kufanya uamuzi kwamba jamii zetu, mujtamai wetu, hatutaki vitu hivi vitabu? Kwa sababu huwezi ukalazimishwa. Hakuna mtu anaweza kulazimisha sisi tukikataa mambo mabaya, hakuna mtu atatulazimisha. Kwa hivyo drug si tatizo moja, drug si tatizo moja. Drugs inazalisha matatizo mengi katika jamii.
Inaharibu elimu, inaharibu uchumi, inaharibu hata uongozi. Vipi? Kwa sababu watu wakiwa vijana wanaotumia madrag, na nyinyi mfano mnataka kuweka kiongozi mzuri, wale wa madrag watanunuliwa tu kwa shilingi 500. Yeye kwake 500 ni pesa nyingi, kwa sababu itatosha kununua bangi zake na nini zake. So unaona hata uongozi mzuri jamii inaweza kushindwa kupata kwa sababu ya drugs. Sasa kinga ndio muhimu, kufanya wasiingie. Na vijana lazima tuwashughulishe kwa mambo mazuri siku zote. Faragh ile, ikiwa kuna mwanya, kuna nafasi, kijana ana wakati mwingi hajui la kufanya, atafanya matatizo. Ndio utaona siku hizi katika miji mingi zile siku mashule zinafungwa, wanaleta program ya kuhifadhi wale vijana, wanaleta program za taalimu katika misikiti, wanaleta program za kufundisha vijana kompyuta, wanaleta program za kufanya trip wale vijana na and so on and so forth. Lazima jamii ikae chini ifikirie, kusipatikane wakati kijana hajui afanye nini, kwa sababu ule wakati ambao hajui atafanya nini, hapo ndipo sheitani atamchukua amuingize kwenye madrug. Kwa hivyo lazima kuwe na a proper planning katika society zetu, na maal asaf miji yetu utaona hakuna hata pahali watoto kucheza. Yaani katika hizi kaunti zetu za ambazo so called ani 99 Waislamu, ndio corruption na watu kupora ardhi za public lands ndio wako mstari wa mbele, kisha wanakwenda umra, yaani wanapora mali ya umma kisha wanakwenda umra nayo. Umra gani itakabaliwa hii ambayo mtu amekwenda na mali? Na mimi nasema, sisemi kumuibia mtu mmoja ni halali, sisemi kuibia mtu mmoja ni halali, lakini afadhali hisabu yako siku ya Kiyama na mtu mmoja kuliko watu wa Moyale wote waje wanatafuta haki kutoka kwako. Yule mmoja pengine aweza kaangaliwa sala yako ikachukuliwa kidogo sala, akamwambia haya basi nenda janna, ataridhika mmoja. Sasa waonaje wewe wa Moyale yote watu karibu milioni wote waje waseme, kila mmoja aje, ya Rab, pesa ya hospitali yetu huyu alikula. Ya Rab, pesa ya kujengwa shule yetu huyu alikula. Ya Rab, pesa ya kujengwa orphanage yetu huyu alikula. Ya Rab, pesa ya kutengenezewa barabara yetu huyu alikula. Ya sasa si mtu mmoja, ni watu milioni 1. Zichukuliwe zile amali zako, manake yaumul qiyama ni yaumul adl, sio hapa. Hapa watu wanaweza kufanya fake nini documents nini, la. Siku ya kiyama la dhulma al-yawm, siku hiyo hakuna dhulma kabisa, hakuna mtu atadhulumiwa siku ya kiyama. Siku ya hisabu ya kiyama kila mtu atapata haki yake. Sasa watu milioni 1, wewe uwekwe hapo, amali zako zote zichukuliwe, na bado watu hawajaridhika, hawajamalizika. Sasa waambie sasa, ili tuwaridhishe, leteni zile dhambi zenu, zichukuliwe dhambi za watu wote hawa, ubandikwe nazo wewe, kisha utupwe katika moto wa Jahannam. Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposema, atadruna manil muflis? Qalu ya Rasulullah, almuflisu indana man la dirhama lahu wala mataa. E Rasulullah, muflis kwetu sisi ni yule ambaye hana dirham wala hana vitu, yani ha he ho he, Waswahili wanasema hivyo, Sijui nyinyi kama Borana huko na Magarba na nini mtajua maneno hayo. Maana hana, ni bankrupt kwa lugha nyepesi, hana chochote. Mtume akasema la, mimi sikusudii huyo, nakusudia man yati yauma alqiyama, nakusudia muflis yule atakayekuja siku ya Kiyama, siku ya hisab, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mizani al-adli imewekwa mbele. Yati bisalatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin waqad jaa, baada ya kuja na amali zote hizi, alafu shatama hadha, dhalama hadha, akala mala hadha, aje na amemtusi mtu, amemdhulumu mtu, amekula mali ya mtu. Fatukhadhu min hasanati, zichukuliwe zile hasanati zake alizonazo zote, hasanati zake zichukuliwe zote. Na bado wenye kudai, mlolongo wa kudai upo, hata idha faniyat, mpaka zikimalizika hasanati zote zimemalizika, zote zimemalizika. Fatukhadhu min sayiatihim, kisha sasa zichukuliwe yale madhambi ya watu wengine yachukuliwe. Thumma yutrahu fi nnar, kisha atupwe ndani ya moto wa Jahannam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema huyu ndiye muflis. Sasa mukhaddirat ni dhulma, dhulma kubwa sana, kwa sababu yule mtoto ambaye hana akili, mdogo, unamharibu ubongo wake, utasema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Utasema nini? Utasema nini? Jawabu gani utatoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yatakana tufanye tarkiz katika, yani tutilie nguvu. Samahani, mara nyingine nikitumia lugha ya Kiarabu, kama mtu hakufahamu ataniuliza tukimaliza swala inshallah. Tutilie nguvu mambo matatu. Mambo matatu tukitilia nguvu tutaweza kuwalinda watoto wetu na hatari hii. Mambo haya matatu, kwanza ni ile aina ya malezi ambayo tutawapa watoto wetu. Wengi wetu twafikiria uzungu sana. Sisemi mimi mtu asisome kizungu, mimi watoto wangu nimewasomesha, la, lakini tuweke msingi wa kisawasawa kabla ya uzungu. Uzungu ni dunia, lakini akiwa ameingia kwenye ulevi, umeipata dunia? Hakupata dunia na akhera pia hana. Lazima turakiz katika, tutilie mkazo watoto wetu wahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wapate malezi mazuri, wapate akhlaqi mzuri, wawe na imani mzuri, wawe wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wa wazazi, malezi yetu sisi ni kufanya watoto watuogope sisi. Ndio baba akigota mlango hivi, nani? Babake Ahmad. Hata kama walikuwa wanatizama kitu kibaya kinaondoshwa kwanza, haifunguliwi wewe mlango kwanza, inaondoshwa ile kitu kibaya walikuwa wanatizama, kisha inawekwa Quran kwenye TV, kisha ndio unafunguliwa wewe mlango. Sasa huyu ameogopa Mungu, amekuogopa wewe, amekuogopa wewe.
Kama alikuwa anamwogopa Mungu hangetizama vile vichafu. Sasa sisi tusiwalee watoto wetu kutuogopa sisi, yataka tulee watoto wetu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Saa zote tuwe tunawakariria watoto wetu ogopa Allah, mpaka ile hofu ya kuogopa Mwenyezi Mungu ijae katika nyoyo zao. Na hii ndio kufaulu kwa mwanadamu yoyote, sio watoto wetu tu, hata sisi tukiogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutafaulu fi daraini, fi dunya wal akhirah. Tukiwa na discipline ya kisawasawa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa siku ya hisabu ya kusimamishwa mbele yake. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, aya 281 katika surati al-Baqara, kabla ya ayatu daini. Aya hii nataka Waislamu twende tukaisome na tuirudie na tuirudie na tuirudie, tuikariri mara kadha, bal hata ukiweza kila siku kuisoma aya hii na kuirudia. Hii ni aya inaomweka Muislamu katika mstari wa sawa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi ya mwanadamu ikalipwa yale amali alizofanya katika dunia hii. Wa hum la yudhlamun, wala hawatodhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya 281 katika surati al-Baqara. Na Qur'ani tumeteremshiwa iwe ni shifaa, ni dawa ya nafsi zetu, ni dawa ya akili zetu, ni dawa ndani ya majumba yetu, ni dawa katika mujtamai wetu. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ma faratna fil kitabi min shay. Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kila kitu amekitaja ndani ya Qur'ani. Kuna mmoja aliposikia shekhe anazungumza aya hii ma faratna fil kitabi min shay, yeye akaona ana akili sana, akamwambia yule shekhe, haya, kilo moja ya unga inatoa mikate mingapi? Anataka kuona kwenye Qur'ani imetaja kilo moja ya unga inatoa mikate mingapi. Shekhe akachukua simu akampigia Khabbaz, yule mtu ambaye anafanya mikate, akamuuliza kilo moja ya unga inatoa mikate mingapi? Akamwambia unataka saizi gani? Kama ni saizi kubwa inatoa 4, kama ni saizi ndogo inatoa 8. Akamwambia kilo moja ya unga inatoa mikate 8 au 4. Akamwambia lakini wewe umempigia Khabbaz, umempigia mtu wenye kufanya mikate. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa formula, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fasalu ahla dhikri, Mungu ametupa mbinu ya kutatua matatizo, kwamba mimi ni kama kitu sikijui nimuulize yule anayejua. Si kazi yangu mimi shekhe kufanya nini? Kufanya mikate. Nimemuuliza mwenye mikate kwa muongozo wa Qur'ani. Qur'ani ndio inipa mwongozo, fasalu ahla dhikri. Ikiwa ni masala ya ngamia nitakuja kuwauliza nyinyi watu wa Moyale, lakini ikiwa masala ya samaki nitaenda kuwauliza watu wa Mombasa, sababu nyinyi hamuna bahari, sivyo? Angalia sasa, watu wengine kwa upumbavu wao waona kila kitu kisema ma faratna fil kitabi min shay, yani kila kitu kitakuwa kimetajwa kwa jina lake. Ile kupewa principle, namna ya kuishi, namna ya kuuliza, namna ya kufanya research, inatosha kwamba Qur'ani imekusanya kila kitu. Sisi tunahitaji nini ya ummat alislam? Sisi tunahitaji kurudi kwenye Qur'ani. Tuisome Qur'ani tilawatan, alladhina yatlunahu haqqa tilawati, wenye kuisoma Qur'ani haki ya kuisoma. Tunahitajika tuhifadhi ma yassara Allah, tuifahamu Qur'ani vizuri, tuizingatie Qur'ani vizuri, tuitumie Qur'ani kuwa ndiyo manhaj ya maisha yetu.
Tukiweza kufanya hivyo, umma wa Kiislamu ukiweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu hivyo, na ukarudi kwenye hadithi za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ukafahamu Qur'ani kulingamana na namna alivyotafsiri Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na masahaba, tukashikamana na aqida ya kisawasawa, tukaipenda dini yetu, tukampenda Mola wetu kama vile yeye anavyotupenda tukiwa na hofu. Unajua tukiwa na hofu Allah atatupenda. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda watu wenye takwa, na takwa ni hofu, hofu min Allah, alkhawfu min aljalil, walamalu bitanzil, walqanaatu bilqalil, walistidadu liyaumi rahil. Kwa hivyo hofu ni moja katika pati ya takwa. Tukiwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatupenda. Kwa lugha za vijana wa kileo, ukimwambia Allah atatupenda, wanasemaje vijana wa kileo? Ukimwambia Allah atatupenda, mwambia shaukata. Maana kila kitu ikiwa unapendwa na Allah, ni maana wewe kuna shida gani katika dunia hii itakufikia? Hakuna. Hofu yako ya kisawasawa ya kumwogopa Allah, Allah atakupenda. Na ukipendwa na Allah umefaulu fi dunya wal akhirah, kwa sababu wewe ukiwa umekuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu duniani hapa atakufungulia milango ya khairi, na akhira atakupa firdausi al-a'la. Unataka nini zaidi ya hivyo ya ibn Adam? Binadamu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kithirisha istighfar, fanya tauba, acha biashara za haram, acha riba, acha miamala ambayo haikuwa la ma anzalallahu biha min sultan. Tuache biashara za mukhaddirat, tupambane na wenye kufanya mukhaddirat. Uangalie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala vile atabadilisha hali zetu katika dunia hii. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafir adh-dhanb wa qabil at-tawb shadid al-iqab dhi at-tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wassalamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ikhtafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika iman, yataka tumshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa katika neema, lakini tusiwasahau ndugu zetu wanaopitia mitihani mikubwa katika Palestine, Sudan na sehemu nyingine. Tuwaombee Mwenyezi Mungu kama hatuna jambo la kuwafanyia, akali ya jambo tuwaombee Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awaondoshee zile shida zinazowakabili. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika kitabu chake tumsalie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin ومن سار على دربهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم طهر أوطاننا من الفساد والمنكرات. اللهم طهر أوطاننا من الفساد والمنكرات والمخدرات بقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا وأيدهم بتأييدك يا ذا القوة المتين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعافي مبتلانا، وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.